Ukiota ndoto ulikuwa kwenye gari la abiria, haya magari ambayo tunayatumia kwa ajili ya usafiri wa mkoa tu mkoa, au gari aina yoyote ile ambayo sio ya kwako, okay. Alafu ghafla ile gari ikakuacha, si tunaelewana mpaka hapo? Na mara nyingi watu wa hivyo wanaota inajirudia ndoto kama hizi. Ukiota namna hiyo, nataka nikwambie ni kwamba gari ile inamaanisha, inawakilisha hatima yako. Kuna namna hatima yako haiko sawa, kuna namna hukupaswa kuwa hivyo ulivyo, manake haukupaswa kuwa na maisha hayo. Kuna samu ya kusudi lako au especially nafsi yako imetekwa, na hii inakuwaga ni nyota mara nyingi, kwa sababu nyota ndio imebeba kusudi au hatima ya mtu. Ikikamatwa ile nyota yako au ikifungwa, maana yake huwezi ukaishi vile Mungu alivyokusudia. Maana yake kuna mtu anaweza akatumia hatima yako akaishi maisha ambayo ulipaswa uishi wewe. Ndicho anachofanya shetani, kazi yake ni hizo tatu. Moja ya kazi ni kuiba, soma Yohana 10:10. Kwa hiyo ni kitu ambacho hupaswi kuchukulia kawaida, lazima pia uingie kwenye maombi ya mfungo. Na nilisema kama we ni mtu ambaye hujawahi kufunga, rafiki yangu, vitu vyako vingi sana vitaibwa kwenye maisha yako. Lakini kama utaamua kuwa serious na huyu Mungu, Mungu atarudisha. Join kwenye group letu, utajifunza vitu vingi sana. Tunakuwa na mifungo na sasa hivi tuna mfungo unaendelea. Mungu akubariki mno mno.